Leo nitaenda kuongea ujumbe kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Kama unaandika basi ni nguvu ya Mungu katika kutamka kwako ilivyo kubwa. Nguvu ya Mungu katika matamko. Nguvu ya Mungu katika kutamka kwako ilivyo kubwa. Amina. Kuna nguvu ya Mungu katika matamko. Kuna nguvu ya Mungu katika sauti yako. Sauti yako Mungu ameitia nguvu tokea asili. Pale ulipozaliwa ukalia kwa mara ya kwanza, ukapiga kelele kwa mara ya kwanza, ni nguvu ya Mungu ilikuwa inaingia katika sauti yako. Kwa maana hiyo kila mtu hiyo nguvu ya Mungu amepewa. Kila mtu hiyo nguvu ya Mungu amepewa. Lakini watu walio wengi hawajui kwamba yeye mwenyewe ana nguvu ya Mungu. Watu wengine wengi wanafikiri kwamba hata kama ametokewa na jambo fulani, yeye mwenyewe kwa sauti yake, kwa kinywa chake hawezi kujikomboa au kujinasua katika hilo jambo ambalo limemkuta, labda ni mpaka mtumishi afanye. Hapana. Watu wote tulipewa nguvu moja inayolingana. Ile siku ulipozaliwa, nguvu ambayo uliwekewa katika sauti yako inalingana na nguvu ya mwingine aliyowekewa katika sauti yake. Wote tumewekewa sauti yenye nguvu. Nguvu ya Mungu iko katika sauti yako. Ila sasa kwa jinsi tulivyoendelea kukua, tumeendelea kutofautiana. Nguvu nilionayo mimi ikawa tofauti na nguvu ya mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu inategemea na wewe mwenyewe jinsi ambavyo umejipambania kuiongeza ile sauti yako, ile nguvu iliyo katika wewe, katika sauti yako, kuweza kupata nguvu kubwa. Kwa hiyo kila mtu, ingekuwa watu wote duniani, kila mtu anajipambania aweze kuwa na sauti yenye nguvu na yenye mamlaka huku duniani, yani ingekuwa hakuna tena jambo jingine. Mungu nafikiri labda angesema tu rudini tu wote kwa Baba, kwa maana sasa kila kitu mmeweza kufanya. Amina. Kwa maana hiyo, ili sasa uweze kupata hiyo nguvu, Mungu ndiye anayetoa nguvu kwa kila mtu. Mungu ndiye mgawaji kama vile alivyotugawia, lakini hata sasa bado anaweza kuiongeza, kuinua hiyo nguvu yako katika matamko, katika sauti yako, ikaweza kuwa nguvu kubwa zaidi. Si mpaka pale unapopata tatizo kwamba lazima umuone mtumishi ili mtumishi aweze kukuombea yeye. Wewe mwenyewe una huo uwezo wa kuweza kukemea, wa kuweza kufukuza, wa kuweza kuumba. Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu aliweza kuumba vitu vyote vilivyoko duniani, pamoja na wewe akakuumba kwa matamko tu, kwa kutamka kitu fulani na kiwe na kiwe, kuwe na mwanga na mwanga ukawa, maji ya mbingu, maji yatenganike, ya juu na ya chini yatenganike, na ikatenganika. Sasa kama sisi tumeumbwa kwa mfano wake, basi hata sisi tuna ile nguvu ya matamko ndani yetu, ile nguvu ya kutamka na kuumba kitu bado sisi pia tunayo. Lakini ni kwamba sijui imekuja kuwaje, hatujui kwamba hata wewe unaweza kutamka kitu na kitu kikawa. Amina. Amina. Kwa hiyo mimi leo ninachotaka kusema ni kwamba leo jua kwamba hata wewe una nguvu ya matamko. Hata wewe unaweza kujitamkia. Hata wewe labda ni mtoto ameumwa, una uwezo wa kutamka kufukuza ule ugonjwa katika ule mwili wa mtoto, huo ugonjwa ukatoka. Hata wewe una uwezo, labda kuna janga limekupata, ukatamka ukafunguliwa. Amina.
Isaya 40 mstari wa 29 na 31 anasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na nguvu. Mungu huweza kuongeza nguvu. Kwa hiyo siku ya leo Mungu aende akakuongeze nguvu. Amina. Maanake yeye ndiye anayetoa nguvu. Sasa leo kila mtu Mungu aende akakuongeze nguvu ya matamko kwa jina la Yesu Kristo. Ukapokee nguvu. Leo pokee nguvu ya Mungu ya kutamka. Sauti yako iwe yenye mamlaka na nguvu. Amina. Iwe sauti yako yenye utisho unayoweza kutiisha vitu na vikakutii. Amina. Lakini haiwi hivi hivi. Haiwi hivi hivi. Sheria ya kwanza ni wewe kuwa katika utakatifu. Kuwa katika utakatifu. Vile vizambizambi vile uviache. Utakapoacha utaanza kushangaa. Kuanzia leo hii ambayo unasikia maneno haya, kuanzia leo utaanza kusikia sauti yako ikipata nguvu na mamlaka, ukaweza kutamkia kitu kikawa. Kuna jambo lako unalolifuatilia ukalitamkia liwe na ukashangaa limekuwa, kuanzia leo. Lakini ni kuacha yale ya nyuma. Kwa maana hiyo leo tutatubu. Yamkini kuna chochote ambacho kinazuia wewe unakuwa na nguvu kidogo, leo hicho kitu kikakuache na ukaende kuweza kuwa na nguvu ya kutamkia mambo yako na yakawa. Amen. Mtumishi akikuombea ni kwamba anakazia tu ili jambo lile lipate nguvu zaidi, lakini hata wewe unaweza kujitamkia. Wewe unaweza ukatamkia kazi yako, wewe unaweza ukatamkia biashara yako, wewe unaweza ukatamkia uhai au afya yako na ikawa. Amen. Pasipo kuwepo na mtumishi, ukaona hali inalegalega na ukaweza kuitamkia. Amina. Kwa hiyo sauti zetu, matamko yetu yanaumba kama vile Mungu alivyoweza kuumba kwa kutumia sauti. Amen. Sasa nataka nitoe angalizo kuanzia sasa, maana leo tunaenda kuwa viumbe vingine vipya vyenye sauti zenye nguvu na mamlaka. Amen. Angalizo liko hivi kwamba leo tutakapokuwa tumefanya maombi tutakayofanya hapa, ujilinde sana sauti yako, kinywa chako, usitamke tamkie watoto wako maneno magumu yasiyofaa. Amen. Watu wanaweza wengi wazazi, mtoto anaweza akakosea hapo ukamwambia mbwa wewe, nyau wewe, ndege wewe, bata. Sasa unakuja kukuta yule mtoto anaenda kushika tabia zenye namna ya yule mnyama uliyemtamkia. Amen. Si kweli jamani, mnasikiaga watu wengi wanatamkia eh? Mtoto amekosa dakika moja umeshamtamkia nyau wewe. Yule mtoto anakuja kuwa na tabia za kinyaunyau. Zile tabia za nyau zinakuwa zake. Unamtamkia mbwa wewe, zile tabia za mbwa zinakuwa zake. Zaidi sana unakuta mzazi kabisa, Mkristo anayeamini, anamuita mtoto wake shetani wewe. Shetani yuko karibu, yuko karibu, anasikiliza, anasema yani mama yake kabisa amenikabidhi, mama yake amenikabidhi mtoto wake. Anamchukua vizuri kabisa, maana umetamka wewe ni umeumbwa kwa mfano wa Mungu, ukitamka kitu kinakuwa. Shetani anasema kwamba huyu mama kabisa mtoto wake aliyemzaa kwa uchungu amenikabidhi mtoto. Yule mtoto anaanza kutumiwa na shetani, mtoto anaanza kuharibika, mtoto anaanza kufanya mambo ya ajabu, mtoto anaharibika kabisa. Lakini kumbe ni matamko ya mama yake au baba yake amemuumbia yule mtoto. Halafu baada ya muda mama anaanza kulalamika, watoto wangu wameharibika, mimi nina mkosi, watoto wangu sijui imekuwaje, angalia watoto wangu mambo yanayofanya, angalia tabia za watoto. Anasahau kwamba yeye kila siku amekuwa akimtamkia yule mtoto, akimkabidhi shetani, na shetani amekwisha kuchukua akawa wa kwake. Kwa hiyo leo nataka kutoa angalizo jamani. Leo maombi tutakayoenda kuomba ni ya nguvu ya matamko katika sauti yako. Kwa hiyo ukienda kuharibu watoto wako au ukienda kuharibu ndugu yako au ukiharibu wale wapendwa wako, ni shauri yako sasa. Kwa hiyo watu wawe makini na matamko. Amina. Iwe hivyo. Amina. Sauti hiyo utakayopewa, hebu jitamkie mema basi. Tamkia kazi yako iwe njema. Tamkia mshahara wako uwe mzuri. Tamkia mashamba yako yawe yazae, upate faida. Tamkia vitu kama hivyo, utaenda kuona ukienda kubadilika, ukienda kuwa mtu mwingine kabisa. Amina. Tamkia na afya yako, uwe mwenye afya njema. Ukiwa na afya njema ni chanzo pia cha mafanikio katika maisha yako. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Hakutakuwa na mvua wala umande ila kwa neno langu. Eliya alikuwa mcha Mungu, Eliya alikuwa ni mtakatifu mbele za Mungu, na yeye akajua kabisa, mimi sauti yangu ina matamko ambayo yana mamlaka, ambako sauti yangu ina nguvu, lile ninalolitamka litaenda kufanyika. Eliya alijua, lakini akajua Ahabu hana nguvu ya matamko. Kwa hiyo hata nikimtamkia hana namna ya kuweza kubadilisha neno langu. Anatamba kabisa. Eliya anamwambia, hili nililotamka ya kwamba katika hii nchi hakutakuwa na mvua wala umande mpaka mimi nitakapopenda kubadilisha tukio, nitamke tena kwamba mvua inyeshe, hali ya hewa iwe nzuri. Ahabu akasikia hayo na akanyamaza. Ikawa hivyo, ikawa mvua haikunyesha mpaka siku ambayo Eliya amependa akatamka tena ya kwamba mvua ifanye nini? Inyeshe, na ikawa hivyo. Kwa maana hiyo, hata wewe una mamlaka na sauti yako wewe, sauti yako ina mamlaka ya kuweza kutamkia na ikawa. Amen. Kwa hiyo kuanzia leo uelewe kabisa, hata wewe una nguvu sawasawa na mtumishi yoyote unayemuona, sawasawa na mtumishi anayesimama mahali hapa anasema kwamba na iwe hivi, na unaona inakuwa. Anayesimama labda ni mtu amepagawa mapepo, akakemea mapepo yale akatoka. Hiyo nguvu hata wewe unayo. Amina. Cha msingi tu ni kujiweka katika utakatifu. Eliya akajua kabisa ya kwamba mimi sauti yangu ina mamlaka, sauti yangu ina nguvu. Nguvu ya Mungu iko katika sauti yangu. Alikuwa anaichochea, na kweli akaweza kutamka na ikawa. Kwa hiyo kama Eliya aliweza kutamka, hata wewe utatamka. Kuanzia sasa na wewe utamke matamko yenye nguvu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na wewe sauti yako iwe na nguvu, uweze kujitamkia mafanikio na iwe, kujitamkia jambo lolote lile unalotaka na liwe, kwa sababu Mungu alikwisha kutupa uweza. Mungu alikwisha kutia hiyo nguvu uweza. Lakini Mungu anasema ya kwamba unaweza kujaribu. Kama vile na mimi hapa leo ninakwambia hivi kwamba kajaribu. Kama kuna jambo lako, kwanza ujiweke katika hali ya utakatifu. Kama kuna jambo lako ambalo hilo jambo unahitaji Mungu akutendee na uelewi kwamba utafanyaje, pengine labda unategemea umwambie mtumishi, mtumishi, ninaomba uniombee jambo langu fulani. Hebu hilo jambo ambalo unalo liwekee sasa wewe majaribu kwa Mungu, lakini uhakikishe kwamba una utakatifu uko sawa sawa. Hilo jambo umwambie Mungu, ulitamkie kwamba jambo hili ninatamka likaweze kufunguka, yamkini labda limefungwa, likaweze kufunguka kwa jina la Yesu.
Utaona litafunguka. Kama ni afya, semea afya yangu ikafunguke kwa jina la Yesu. Amina. Na utaenda kuona ukienda kupokea. Amen. Amen. Mimi ninaamini kabisa kwamba inakuwa. Lakini tumeambiwa tuweze hata kujaribu sauti zetu ili kuweza kujua kwamba zina mamlaka. Amen. Kuna mtu anaitwa Gideoni. Gideoni katika Biblia. Mungu akamwambia kwamba utawaokoa hawa watu kwa mkono wako. Gideoni akawa hajiamini, kama vile wewe unavyoona kwamba mimi siwezi nikaombea mtu mwenye mapepo akapona, mimi siwezi kufungua mgonjwa akafunguka. Gideoni naye alikuwa na wasiwasi, hajiamini na nguvu ya matamko katika kinywa chake. Amen. Mungu alipomwambia kwamba utawafungua hawa watu kwa mkono wako, akasema itawezekanaje? Hivi mimi nitaweza? Akaweka majaribio, maana tumeruhusiwa kuzijaribu roho, na hata Mungu amesema pia mnaweza mkanijaribu, sawa eh? Akasema sasa ngoja nijaribu ili nipate kujua kwamba kweli hii ni sauti ya Mungu. Akamwambia Mungu, akasema, yani akatamka, maana kitu ili kiwe lazima utamke, si ndio eh? Basi akatamka ya kwamba kama ni wewe Mungu umesema na mimi, basi na mimi ninasema hivi, ninaweka jaribio litakalonihakikishia ya kwamba ni wewe umeniambia kwamba nitawaokoa hawa watu kwa mkono wangu. Akasema ninaweka hii ngozi, kuna mahali pana uwanja, mahali tambarare. Akasema ninaiweka hii ngozi hapa. Hebu tusome Waamuzi 6:37 mpaka 40 tuone alivyosema. Akasema Waamuzi 6:37 hadi mstari wa 40. Akasema hivi, tazama nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwa umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikawa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Waisraeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akakuta ule umande katika ile ngozi, bakuli zima la maji. Gideoni akamwambia Mungu, nami nitasema mara hii tu na kuomba nijaribu kwa ngozi hii mara hii. Sasa ngozi na iwe kavu na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote. Gideoni akasema, ngoja nijihakikishie, nisije nikasema kwamba Mungu ameniambia kwamba nikawaokoe wana wa Israeli kwa mkono wangu mimi, kumbe labda ni akili yangu au ni mawazo yangu. Akamwambia Mungu, akamwambia, kama ni wewe Mungu umesema, nachukua hii ngozi ya kondoo pale kwenye ule uwanja pale peupe ambako hakuna nyumba wala mti, ninaenda kuiweka pale. Hii ngozi usiku iloane, iloane umande, iloane kama mvua imenyeshea, lakini eneo lingine linalozunguka ile ngozi, maeneo mengine yote kuwe kukavu. Akafanya namna hiyo, na asubuhi alipoamka akakuta ile ngozi imeloa, akakamua hata mpaka bakuli likajaa, lakini kule kwingine kote ni kukavu. Akasema unajua wanadamu wana hali ya kuwa na wasiwasi. Akasema inawezekana labda ilikuwa iwe hivi tu, kama vile na wewe saa nyingine Mungu anakutendea jambo, badala ya kusema kwamba ni Mungu amekutendea, unasema kwamba hii naona ilikuwa iwe tu hivyo, kumbe hapana, ni Mungu ametenda. Na Gideoni naye akasema au labda ilikuwa iwe tu hivi hii ngozi, hebu ngoja tena nimjaribu Mungu, nijaribu tena tukio hili, niweke tena hii ngozi, nimwambie Mungu ardhi yote iloane, lakini hii ngozi isifanye nini? Isiloane. Lakini Mungu Akafanya vile. Ngozi pale penye ngozi pakawa pakavu kau, lakini kwingine kote kumeloana. Akasema hakika huyu ni Mungu. Kwa hiyo Gideoni matamko yake aliyokuwa anatamka yalikuwa yanatoka na nguvu ya Mungu na yanaenda kutenda. Amina. Kwa maana hiyo hata wewe unaweza kufanya. Una jambo lako, liwekee basi, liwekee majaribu kwamba Mungu, hili jambo langu hili liwe hivi na hivi na hivi. Utaona Mungu akitenda. Amen. Haleluya, haleluya. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu aliumba kwa matamko, na hata wewe unaweza kuumba kwa matamko na vitu vikawa. Amen. Amen. Kuanzia leo na wewe ukaumbe kwa kutamka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Usipate shida ukakaa ukisubiri kwamba labda Jumapili au siku ya ibada ndio uende kanisani umwambie mtumishi ili akuombee. Amen. Uwe na nguvu ya kutamka. Kinywa chako kuanzia leo kikaweze kutamka. Yamkini kuna mambo ambayo yamejipanga kutokea, uanze kuweza kuyapangua kabla hayajatokea. Zaburi ya 68 mstari wa 33. Zaburi ya 68 mstari wa 33 anasema, apandaye mbingu za mbingu za tangu milele, aitoa sauti yake, sauti ya nguvu. Maana yake ni nini? Apandaye mbingu za mbingu. Wewe unayejiinua zaidi mbele za Mungu, ukakaa zaidi upande wa Mungu, sauti yako Mungu anaitia nguvu. Amen. Kwa hiyo ukitoa sauti yako inatoka sauti yenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Panda mbingu za mbingu kuanzia leo. Maana yake jiweke katika utakatifu kuanzia siku ya leo ili uweze kutamka matamko yenye nguvu. Ule mstari wa 34 hapo hapo 68 Zaburi, mstari ule wa 34 anasema, mhesabieni Mungu nguvu, enzi yake i juu ya Israeli. Amina. Mhesabieni Mungu nguvu, enzi yake i juu ya Israeli. Nataka tusome wote, mtamke haya, maana mimi leo ninataka uwe na nguvu ya matamko. Kwa maana hiyo usome ili kile kitu kiingie. Maanake tunaongea ishu ya matamko, si ndio? Tunaongea ishu ya matamko. Kwa hiyo kinywa chako kinatakiwa kipate nguvu. Kwa hiyo haya matamko tuyatamke. Zaburi ya 68 mstari wa 34. Wengine naona hawana Biblia, kwa hiyo nitasoma alafu na wao utarudia kusema, itakuwa umesoma. Amina. Halafu pale penye jina la Israeli utatamka jina lako, maana tunataka wewe uwe na nguvu. Amen. Utatamka jina lako. Haya, Zaburi ya 68:34 inasema hivi, mhesabieni Mungu nguvu. Sema kwa sauti, maana ni roho inaingia ndani yako sasa hivi. Mhesabieni Mungu nguvu,
Mhesabieni Mungu nguvu,
enzi yake i juu ya Israeli. Sasa taja jina lako. Enzi yake i juu ya Vulfrida.
enzi yake ii juu ya Stephen Yakobo.
Rudia tena, enzi yake i juu ya Vulfrida.
Enzi yake ii juu ya Stephen Yakobo.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Unapomhesabia Mungu nguvu kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu, enzi yake inahamia juu yako. Yaani hapa unapotamka sasa hivi ya kwamba namhesabia Mungu nguvu, kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu, unapotamka namna hiyo, enzi yake inakuja juu yako. Enzi yake ikae juu yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Enzi yake iwe juu yako kuanzia sasa, uweze kutamka matamko yatakayotoka na nguvu ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Ule mstari wa 35, sema Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako, ndiye Mungu wa Vulfrida. Yeye huwapa watu wake nguvu, na uwezo, na ahimidiwe Mungu. Haleluya, haleluya. Turudie pale kwanza. Mungu ni mwenye kutisha
Mungu ni mwenye kutisha
kutoka patakatifu pako.
kutoka patakatifu pako.
Pale ambapo Mungu enzi yake imekuja kukaa juu yako, tayari wewe unakuwa na utisho. Amina. Ndio maana hapa akasemaje? Akasema kwamba kutoka patakatifu pako, pale ambapo unakuwa tayari umejiweka katika utakatifu, enzi ya Mungu inakuja inakaa juu yako, ambako sasa anakuwa ni Mungu wako ambaye yeye ndiye atakayekupa nguvu. Nguvu gani? Nguvu yenye uwezo, nguvu yenye utisho, nguvu inayoumba, nguvu inayotenda, inakaa juu yako. Kwa hiyo utajikuta kwamba una uwezo wa kufanya mambo, una uwezo wa kubadilisha, una uwezo wa kuumba. Anayeumba ni nani sasa? Ni ile enzi ya Mungu iliyo juu yako, ni yule Mungu ambaye yuko juu yako, ndiye anayekupa nguvu ya kuweza kutenda. Amen. Ukishajua namna hiyo, kwanza utajikuta tayari utakuwa ni mtakatifu, maana hutathubutu kutenda vile vizambizambi vile vya Wagalatia vile. Hautakuwa unaweza kutenda tena hivyo, kwa sababu unajua ninapotoka, ninapotembea, mahali nilipo, mahali popote, enzi ya Mungu imehamia juu yangu. Mungu anakuona, Mungu anakusikia. Kwa hiyo utakujikuta tayari utakuwa na utakatifu, na utakapokuwa na Mungu wakati wote, wewe una uwezo wa kutenda jambo lolote, kwa sababu anayetenda sio wewe, ni ile enzi ya Mungu iliyo juu yako. Ni Mungu ndiye anayetenda, ni nguvu ya Mungu ndiyo inayofanya. Amina.
Amen.
Na hapo utajikuta kwamba una confidence, yani utajikuta kwamba una ujasiri. Amina. Una ujasiri kwa kila jambo litakalokuja mbele yako. Hakuna kitu kitakachokutisha kwa sababu yuko Mungu, enzi yake imehamia juu yako. Kwa hiyo utakuta kwamba hakuna kitakachokutisha kwa sababu tayari una nguvu na uweza ambao ni uweza wa Mungu aliye juu. Amen. Sasa kwa sababu Mungu ataenda kutufanya namna hiyo, Mungu anaenda kutupa huo uweza. Angalizo, usije ukajisikia, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kutamkia mambo makubwa na yakawa. Usije ukajisikia ukaanza kujihesabia utukufu wewe, Mungu atakupiga. Utukufu wa Mungu unatakiwa uende kwake. Umeweza kufanya jambo fulani ukaona umelitamkia likawa, usije ukasema ehe, sasa hivi hapa mimi ndio mwenyewe ninatamka mambo yanakuwa. Hapana, mpe Mungu utukufu. Usije ukajisahau kwamba Mungu ndiye anayetenda mahali pako. Amena, amina. Basi unaweza ukamjaribu kama Gideoni alipomjaribu na akaona kwamba imefanikiwa, kwa sababu tumepewa kumjaribu Mungu. Mungu mwenyewe amesema nijaribuni muone. Hata katika Malaki alisema ya kwamba nijaribuni muone kama mimi Mungu sitatenda kwenu, kama sitatenda kwako, kama sitakupa, kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni. Sasa pale unapojaribu kujaribu kuendana na alivyokuagiza, lazima itakuwa. Amen. Na kinywa chako kiwe na nguvu katika matamko. Kumbukumbu 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Utajiri ni nguvu, si ndio? Uwezo ni nguvu. Kuwa juu kiuchumi ni nguvu. Ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Maana Mungu hawezi kukaa juu yako. Enzi ya Mungu haiwezi kuja juu yako halafu ukabaki na hali ya umasikini. Amina. Ukabaki hohehahe. Hiyo kitu hakuna. Mungu ndiye anayetoa nguvu, nguvu ya kubadilika.
Nguvu ya kujiamini, nguvu ya kuheshimika hata mbele za watu. Mungu ndiye anayekupa kwa sababu utukufu wake unakuwa juu yako. Amina. Basi umwamini Mungu kuanzia leo, na kuanzia leo jiweke katika mkao wa sauti yako kuwa na nguvu. Amen. Haleluya. Haleluya. Basi tutaenda kuomba, tutaomba kidogo, kipande kidogo. Tutaenda kuomba uwe na hiyo nguvu, uwe na hiyo nguvu ya Mungu. Amen. Tutaenda kusimama. Haleluya, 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 haleluya. Tutaenda kuomba Mungu wa mbinguni akuongeze nguvu ya matamko, kwa sababu wengi tumekuwa hatujiamini katika kutamkia mambo yetu, hatujiamini katika kufungua mambo yetu wenyewe kwanza. Tunategemea labda mtumishi, tunategemea wachungaji, tunategemea na watu wengine. Kumbe wote tumepewa uweza wa kuweza kuwa na nguvu ya kutamkia matamko, ya kufungua matatizo yetu, ya kufungua mambo yetu, na sisi tukaweza kuwa salama. Amen. Sema, Mungu, ninakuomba uiongeze sauti yangu nguvu zako, sauti yangu iwe ya kufungua mambo yaliyofungika, sauti yangu iwe na nguvu, nguvu ya utisho nitakapoenda kuitoa.
Mungu nakuomba uongeze sauti yangu nguvu zako, sauti yangu iwe ya kufungua mambo yaliyofungika, sauti yangu iwe ya nguvu kutoa, sauti yangu ikaweze kuumba mambo ambayo
Sauti yangu ikaweze kuumba mambo ambayo nitahitaji yaumbike, yaende yakaumbike.
ndani ya yakaumbike.
Vitu vilivyoharibika viweze kutengenezeka.
Vitu vilivyoharibika
Vitu visiokuwepo ambavyo ninahitaji viwepo viweze kuwepo kutokana na nguvu yako ambayo iko juu yangu, kwa sababu enzi yako imehamia juu yangu. Haleluya! Sasa omba kwa maneno yako, uombe sauti yako ikaweze kupata nguvu na utisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, Yehova Mungu wa mbinguni, ninaomba ukatie sauti yangu nguvu, ukaitie nguvu ya utisho, nguvu yenye mamlaka, nguvu yenye kuumba, kwa sababu enzi yako iko juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sauti yangu ikaweze kuumba, sauti yangu ikaweze kutengeneza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sauti yangu ikaweze kufungua vifungo ambavyo vitakuwa mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Omba kama ulijitamkia maneno ambayo yamefanyika laana, maana tumekuwa tukiongea, kwa vile leo tumejua sauti zetu zina mamlaka, sauti zetu zinaumba. Pengine uliwahi kutamka maneno yakafanyika laana kwako, Bwana akayabadilishe maneno hayo yaweze kwenda kuwa maneno ya baraka. Amen. Na kama kuna mahali ambapo ulitamkia watoto wako ukawaita nyau, ukawaita mbwa, ukawaita maneno ambayo ya wanyama, na wale watoto wakaanza kutembea kama hizo nyau, kama hizo mbwa, kama huyo shetani, Mungu aende akabadilishe maneno hayo wakawe salama. Sema, Mungu ninakuomba, Mungu ninakuomba.
Mungu nakuomba, Mungu nakuomba,
Yamkini kuna mahali nilitamka maneno, hayo maneno yakafanyika laana katika maisha yangu, na nikawa ninatembea katika laana, nikatembea katika ugumu kwa sababu ya maneno yangu mwenyewe.
lakini kuna tamka maneno hayo, maneno yakafanyika laana katika maisha yangu, nikawa natembea katika laana, nikatembea katika ugumu kwa sababu maneno yangu mwenyewe.
Mungu wangu, siku ya leo ninaomba ukayabadilishe maneno haya ya laana, yaende Yakafanyike baraka.
Mungu wangu, siku ya leo naomba ukayabadilishe maneno haya
Yakafanyike baraka.
Yamkini kuna ambaye ni mtoto au mtu yoyote ambaye nimemtamkia maneno yakafanyika laana kwake, yakafanyika kifungo kwake.
Yamkini kuna ambaye ni mtoto au mtu yoyote ambaye mtu maneno yakawa laana kwake,
Siku ya leo Mungu wewe unajua, maana pengine nimekwisha hata kusahau. Leo ninaomba uende ukabadilishe, wakabadilike, hiyo laana ikatoke, hivyo vifungo vikatoke, hayo maneno yakawe maneno ya baraka, waende wakatembee katika baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Omba kuponywa dhidi ya laana zilizotamkwa katika ardhi ya nchi tunayoishi, nchi ya Tanzania. Yamkini kuna laana ambazo zimetamkwa nazo zikakaa katika nchi ambazo zimekuwa ni athari katika maisha yetu, ikapelekea sisi kutembea katika hali ngumu au katika laana. Hizo laana zisikupate wewe, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na leo enzi ya Mungu iko juu yako. Amina. Sema, Bwana, ninajua ya kwamba wapo watu wanaosababisha laana kupitia katika nchi.
Bwana, sababisha laana katika Bwana, ninaomba uniponye mimi, familia yangu, watoto wangu, kanisa langu.
Bwana, ninaomba uniponye mimi, familia yangu, watoto wangu, kanisa langu, utuponye dhidi ya hizo laana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Omba sasa kwa maneno yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninajua katika nchi ni eneo ambalo ni kubwa, wako watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu wanaweza wakawa wamesababisha laana katika ardhi ya nchi. Kuna watu wanaweza wakawa wametamka laana katika nchi na laana ikaenda kufanyika. Baba, ninaomba hiyo laana, yakini kuna laana ya namna yoyote isinipate mimi, familia yangu, kanisa langu na wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Baba, tufunike, tufunike kwa damu yako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba pia ukaitakase hiyo ardhi ya Tanzania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu. Zidi kuomba enzi ya Mungu izidi kukaa kwako daima, usije ukajikwaa mahali, usije ukaanguka, hiyo enzi ya Mungu ikaondoka, kwa sababu hiyo ndiyo inayoweza kukuinua, hiyo ndiyo inayoweza kukufanikisha, hiyo ndiyo inayoweza kubadilisha maisha yako na ukatembea katika hali iliyo nzuri. Sema, Bwana, naomba enzi yako ikae juu yangu, sauti yangu ipate nguvu zako, sauti yangu iwe yenye mamlaka kutokana na enzi yako kukaa juu yangu. Usinipite Bwana. Omba kwa maneno yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba enzi yako Mungu ikakae juu yangu, enzi yako Mungu wa mbinguni Jehova ikakae juu yangu, ikakae juu yangu, kwa sababu nguvu yako ndiyo inayoweza kutenda mambo katika mimi, ndiyo inayoweza kunibadilisha kutoka katika hali mbaya, kutoka katika vifungo, katika jina la Yesu. Baba, usiniache, Baba usinipite, Baba usipite kanisa lako, usitupite Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Omba ulinzi wa Mungu usije ukaanguka kutoka mikononi mwa Mungu. Mungu akulinde, usianguke kutoka mikononi mwa Mungu. Sema, Bwana, inatisha kama nini mtu kuanguka mikononi mwako.
Bwana, kisha kama nini kuanguka mikononi mwako.
Bwana, nishike mkono.
Bwana,
Bwana, ishike familia yangu, ishike mkono, isiangamie na kupotea.
shike familia yangu, shike mkono, siangamie.
Bwana, shika watoto wangu, washike mkono, wasije wakaangamia kwa jina la Yesu.
Shika watoto, shike mkono.
Haleluya. Omba kwa maneno yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukaishike familia yangu, ukanishike mkono, ukaniinue nisije nikaanguka, nikaweze kutembea katika nguvu zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nitembee katika uwepo wako, nikakae katika uwepo wako, watoto wangu wakakae katika uwepo wako, pasitokee hata mmoja wa kupotea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enzi yako Bwana ikakae juu ya familia yangu, ikakae juu ya kanisa langu la Huduma ya Kristo Riseta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enzi yako ikakae juu ya watumishi wa Huduma ya Kristo Riseta, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana tembea nasi, Jehova, tutazame wakati wote, usitupite Mungu wa mbinguni, tunakutazama wewe. Kimbilio letu na msaada wetu ni unatoka kwako Mungu, usituache, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Ombea uchumi wako uongezeke. Sema, Baba, bariki kazi za mikono yangu.
Baba, bariki kazi za mikono yangu.
Baba, bariki biashara zangu.
Baba, bariki biashara zangu.
Baba, bariki kazi yangu.
Baba, bariki kazi yangu.
Baba, nitengenezee wa kunishika mkono ili kunivusha zaidi na zaidi na zaidi katika uchumi wangu, katika jina la Yesu.
Baba, tengenezee zaidi.
Baba, ninaomba fedha na mali zangu zilizoshikiliwa gizani zikaachiliwe, nikaweze kuzipokea.
Baba, naomba mali zangu kutoka gizani niachiliwe kuzipokea.
Yamkini kuna mahali haki yangu imeshikiliwa.
Kitu yangu imeshikiliwa siku ya leo, natamka ya kwamba
Siku ya leo ninatamka ya kwamba hapo iliposhikiliwa ikaachiliwe kwa jina la Yesu. Yamkini kuna wanaofuatilia ili kuniangusha nikarudi nyuma kiuchumi. Ninatamka kwa matamko yenye nguvu yako, kuanzia sasa wakaachiliwe, vikaachiliwe kwa jina la Yesu, vikaachiliwe kwa jina la Yesu. Chochote changu kilichoshikiliwa gizani kikaachiliwe, kikaachiliwe, nikaone kwa macho ya nyama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karapasika posantorianga rabashaka. Hebu omba kwa maneno yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Mungu wa mbinguni, ninajua ya kwamba enzi yako iko juu yangu. Yamkini kuna cha kwangu chochote kilichoshikiliwa gizani, siku ya leo ninatamka kikaachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini kuna mali zangu au fedha yangu au chochote kilicho changu ambacho kimeshikiliwa na ibilisi, ambacho kimeshikiliwa na wachawi gizani, ili nisipokee, kuanzia leo vikaachiliwe na nikaweze kwenda kuona. Yamkini kuna anayetaka kunigandamiza, anayetaka kudhulumu, aende akashindwe kwa jina la Yesu. Karapasika posantorianda rabashakata, katika jina la Yesu. Nenda kaombe kila namna ya mipango ya ibilisi ambayo inapangwa katika ulimwengu wa giza, ya kwamba vitokee kwako, ya kwamba ibilisi aje apande pando la namna yoyote, yamkini katika kiwanja chako, yamkini nyumbani kwako, yamkini kazini kwako, yamkini mahali popote katika familia na popote. Huyo atakayekuwa anajipanga kuja kupanda hilo pando, akakutana na radi, aende akaangamie na kuteketea kwa jina la Yesu. Sema, Bwana, yamkini kuna mipango inayopangwa gizani juu yangu, juu ya familia yangu, kwa ajili ya kuleta uharibifu.
Bwana yamkini mipango imepangwa juu ya familia,
Ninatamka ya kwamba anayepanga, anayetaka kuja kwa ajili ya kuleta uharibifu, akapigwe radi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ya kwamba pigwe
Anayewania kuharibu watumishi wa Mungu akakutana na radi. Anayewania kukuharibia jambo lako akakutane na radi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa maneno yako katika jina la Yesu. Ninatamka ya kwamba yamkini kuna mipango ya namna yoyote ambayo ibilisi anaipanga juu yangu katika giza, anayeweka vikao kwa ajili yangu, akakutane na radi itakaye sagasaga na kumharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, asante Yesu. Karabasika bosantoriandarabashakata. Tukae. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo tumeenda kuongea. Baba, ninajua ya kwamba katika siku ya leo, kwa wote ambao wamehudhuria maombi ya siku ya leo mahali hapa, Mungu, ninajua ya kwamba unaenda kuwainua katika viwango vipya, katika matamko ya sauti zao, katika miili yao, wakaweze kwenda kuwa watu wa kutamka. Unaenda kuwatia nguvu mpya katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, asante, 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 asante Yesu. Amen.
Matamko na matamko lazima yawe yana nguvu. Bwana asifiwe sana. Hata pia hii siri ya matamko hata pia wachawi huwa wanaitumia sana. Wakishapata zile nguvu za kule kuzimu, wanakuja kwenye eneo lako pale, wanafanya kuzindika, nazindika, alafu wanatamka maneno. Baada ya muda kadhaa ule uchafu huo ujinga unaweza kuonekana. Na kwa Mungu pia ni hivyo hivyo. Kisha akasema iwe nuru, ikawa nuru, matamko. Lakini matamko yako lazima yawe na nini? Yawe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Solomoni ilikuwa asiwe mfalme wa Israeli. Na kabisa ndugu yake anaitwa Yeroboamu kabisa akaamua kwamba yeye ndiye atakuwa mfalme pale. Lakini Solomon akachukua ng'ombe 1,000 nafikiri, na hao kondoo na mbuzi 22,000, alafu akatoa sadaka ya kuteketeza, alafu akatoa matamko, akawa rais. Lakini ukiangalia yule mwingine Yeroboamu alishindwa. Sehemu ambayo alishindwa ni pale kwenye nini? Matamko unayatoaje? Kuna vitu lazima uvifanye alafu utoe matamko. Ameongea mama hapa kwamba ukiwa mtakatifu alafu ukatoa matamko inakuwa. Bwana asifiwe sana. Hata mimi ninapokuombea hapa, unafikiri hii nguvu naitoa wapi? Utakatifu tu. Utakatifu tu. Kwa nikikuombea lazima inakuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa mtakatifu ili ukitoa matamko yaweze kuwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naamini kabisa Mungu huwa anawatendea, na wengine kabisa nawaona Mungu anavyowainua, na kabisa wengi najua walikuwa wapi na sasa hivi wako wapi, na najua pia wanaelekea wapi. Ukiangalia hapa Arusha kwenye audio huku, kwenye video, na pia nilisahau kuna watu pia kwenye video mara nyingi wa YouTube huwa wananishuhudia sana, mengi sana, mengi mno, na wenyewe pia huko duniani wanafanyaje? Wanafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri, alafu tuweze kuomba. Lakini kama una sadaka ya zaka, basi utashika ile zaka na mkono wako wa kulia. Kama pia ulishatoa zaka, basi mkono wako wa kulia unaweka moyoni, alafu kushoto umenyosha juu. Bwana azidi kukutendea zaidi. Jana nikwambia sadaka usitoe tu kwa kutoa. Nawe pia useme maneno. Useme, maana sadaka ni moyo. Hiyo fedha ambayo unaitoa hapa inakuja kufanya kazi ya Mungu, itafanyia hiki na kile na kile, lakini Mungu anapokea huo moyo wako, kwa sababu ukitoa zaka kuna sehemu kwenye maisha umepunguza, na ile ndio ambayo Mungu huwa anaangalia sana. Na pia kuna wengine pia wametoa sadaka za ukombozi. Naomba usimame sasa ukiwa vizuri na sadaka yako, na hata kama ulishatoa pia usimame. Sadaka ya zaka na ukombozi, simama tu vizuri. Simama vizuri, kila mmoja usimame tuweze kuomba. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na wewe pia uombe hapo ulipo. Ombea sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba, ninaomba kwa ajili ya zaka aliyoshika huyu mama, huyu kijana, huyu mtoto, huyu mtumishi, zaka aliyokwisha kutoa huyu ndugu, huyu mtu wako. Bwana, naomba sasa ukamuinue kwa mamlaka ya jina lako takatifu, akainuke huyu mama katika jina la Yesu. Malaika atengenezaye akutangulie akitengeneza katika jina la Yesu Kristo. Hiyo dhabihu ulioshikilia mkononi mwako, hiyo shukurani ulioshikilia, Bwana akairejeshe, Bwana akaijaze zaidi katika jina la Yesu. Nami nakutamkia ufunguke kwa damu ya Yesu. Nami nakutamkia ufunguke, usonge mbele kwa damu ya Yesu Kristo, upige hatua kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.